Yakobo aliwahi enda kukabidhiwa mke, akakabidhiwa asiyemchagua. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye kesi za Yakobo. Uangalie vizuri. Yes, uangalie vizuri kabisa. Be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiyo yeye uliyomchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now, bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob kwanza, na microphone make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Hallelujah. Naomba microphone tafadhali, muda uziwe sawasawa, watumishi wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini na utakuwa unajibu kile ambacho ninakuongoza. Je, Jacobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndiyo hivyo, sema ndiyo mchungaji. Rudi tena, ndiyo mchungaji. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Now microphone naomba ipelekwe kwa bibi harusi. Mwanangu Zakia, ungependa Jacob William Mkweche awe mume wako wa kukuoa na kwamba muishi wote wawili katika hali takatifu ya ndoa, na kwamba je, utampenda, utamlinda, utamheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake kwa siku zote? Kama ndio hivyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo, mchungaji.
Makofi Yesu. Haleluya. Na zoezi linalofuata hivi sasa ni zoezi la pete. Kabla ya kuvalishana, naziomba hizo pete hapa madhabahuni, na niwaalike wachungaji wote walioko mahali hapa. Thank you. Wachungaji wote walioko mahali hapa, karibuni tuombe ajili ya pete hizi, na baada ya maombi haya tutaingia kwenye zoezi hilo la pete. Mtumishi wa Mungu, tukimbie mara moja mahali hapa tuombe kwa ajili ya hizi pete, na wakati tunaomba kwa ajili ya hizi pete, niombe kanisa zima tusimame. Haleluya, haleluya, amen. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya pete, mtumishi wa Mungu Mwakabana utatuongoza kuombea pete hizi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tunyoshe mkono, kanisa nyosha mkono, tuelekeza hapa mbele.
Baba, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku ya leo. Wewe ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Asante kwa sababu ya ndoa hii ambayo wanaenda kuweka agano kwa ishara ya pete. Kwenye madhabahu hii tumeomba Bwana, kila ndoa itakayofungwa kwenye madhabahu hii haitovunjika katika jina la Yesu. Hizi pete zitakapowekwa kama ishara ya upendo, siku zote ziwakumbushe upendo wanapopitia mazingira magumu. Shetani ana nafasi kwa jina la Yesu. Haya ni madini yaliyotengenezwa na wanadamu. Kama yuko pepo, ziko nguvu za giza, tunazikemea kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka amani yako kutawala kwenye maisha yako tangu sasa hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Thank you, tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba tafadhali pete hizi ziende hapo kwa maharusi. Na bwana harusi, wewe ndio utakayekuwa unaanza hilo zoezi.
Ukimshika mke wako ule mkono wake wa kumvalisha pete, alafu yako maneno nitakuongoza nawe utasema maneno haya nyuma yangu kabla ya kumvalisha pete. Microphone inayozungumza iwe kwa bwana harusi, na utasema nyuma yangu maneno haya. Kobo, rudia nyuma yangu maneno haya, sema mimi, ukitaja majina yako yote matatu.
Mimi Yakobo.
Hebu subiri mwanangu, tukio hili la kuunganisha wewe na Zakia kuwa mke na mume. Kama ndio sema ndio, kama iko sababu sema iko sababu.
Ndiyo, nina amani.
Hamna sababu, sote tunaweza tukaendelea. Mpigie Yesu makofi. Mpelekee bibi harusi microphone. Nikuulize mwanangu Zakia, inawezekana katika maamuzi yote ambayo umewahi kuyafanya, alafu siku ya jana maamuzi yakafika mwisho, hautaki kuendelea na tukio hili la kukuunganisha kuwa mke wa Jacobo. Kama kuna sababu yoyote iko ndani yako hutaki tuendelee, sema tusiendelee, na kama haipo sema haipo. Mchungaji, mpe maiki inayosema hiki ni kiapo na tunatamani kusikia. Tafadhali badilishie, weka maiki hiyo inayosema.
Haipo mchungaji.
Haipo, tumpigie Yesu makofi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mgeukiane, muangaliane, geukianeni maharusi. Yes, muangalie be free kabisa, be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiye yeye uliyomchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob kwanza, na microphone make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Haleluya. Naomba microphone tafadhali, muda uziwe sawasawa, watumishi wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini na utakuwa unajibu kile ambacho ninakuongoza. Je, Jacobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka